Guys, breaking news. Gikomba. Mahali kwenye huwa tunaenda tunapata at least chupi za 10 10 za mtumba. Ndio hiyo inachomeka. Gikomba imechomeka kwa lisali moja. Ha? Bila watu wa kuzima moto kufika. Magari za zimamoto zilikuwa hazina mafuta, huku moto ukielekea kuwaka. Hii serikali yetu ni Mungu tu atusaidie. Nataka muangalie vile venye hiyo Gikomba inaungua. Halafu kuna high school guys iliyoungua. Kuna high school iliyochomeka vibaya muno leo. Ukiwa uko na mtoto wako mwenye anasomea ni Kakamega, sijui skuli gani, hiyo shule imeungua, ni ya girls, imeungua kuungua, my ladies. We, hii ni kiukamba, hii ni Gikomba inateketea hivi. Hasara juu ya hasara. Jesus. Watu wanapiga nduru. Mali ya mamilioni ya pesa imeenda hivyo. Saa hii usiku ndo Gikomba inachomeka, watu wakiwa wamefunga kazi wameenda kulala. Unaimagine wewe sasa uko juu ya mwili kule, eh? Hii hata inakata steam guy. Yaani unaimagine wewe kule uko juu ya kibwenye unalimana ama unalima ama unalima, Alafu ndo kimessage ndo hicho kinaingia, Gikomba inaungua. Ukiangalia mzigo ulileta jana from China. Sijui utaendelea ama utashuka ama Mungu ndo anajua. We Jesus. Na kwani Gikomba huwa iko na shida gani? Gikomba haijaisha kuungua miaka enda miaka rudi. Kwani Gikomba guys iko na shida gani? To be honest. Guys. Wakuwe pole kwa wenye maduka ya hapo juu hii ni hasara, ni hasara. 1 hour full moto unateketeza. Ololo. Hii Kenya bado, hii Kenya haitawaisha vituko. Sasa kuuliza hata kwa hawa wenye nao tuseme, kwa sababu hii Gikomba moto we inatoka wapi? Hii moto ya Gikomba we inatoka wapi? Juu sidhani kama Gikomba kuna watu wanalala huko. Gikomba si ni soko guys. Mi niliingia Gikomba siku moja, na msiseme mi ni mshamba. Mi niliingia Gikomba siku moja na nikapotea. Niliingia Gikomba siku moja na nikapotea. Niliingia hivyo ninunue kitu then niende Kenyatta Hospital. Kamwangalia rafiki yangu alikuwa amepata accident na mwenzake akafariki akapona. Nikasema basi wacha tu niingie na hapa. Ni regret. Oh my God. Hebu ona vile venye wanapiga nduru. Wamama wanapiga nduru. Na hizi zimamoto shida zao ni nini? Sasa after kuungua hiyo yote sasa ndio wanajileta.
Hiyo moto sinawaka vibaya. Basi Mungu asaidie kukuwe hakuna watu. Mungu asaidie akuwe hapo Gikomba. Gikomba imewaka moto guys, imewaka kuwaka. Mungu tu asaidie ikuwe hapo ndani hakuna watu. Ni hizo nguo tu na pesa peke yake. But ni hasara. Saa 8 hii. Hii video mi nimeitumiwa saa 8:24. Kila mtu ameenda zake kulala, kila mtu ameenda zake kupumzika. We? Jesus. Hebu angalia huo moto. Na watu wa kuzima watawezana kweli huo moto? Wataweza kuzima kweli? Because hiyo moto iko juu. Ni kama vile venye ilichomeka ile hoteli ya nini ya Malindi. Malindi nakumbuka kuna wakati mmoja kuna hoteli ilichomeka dada. Hiyo hoteli du. Yaani gari za kuzima zilikuja zikazima mpaka zikasare. Excuse. Hii ni hasara guys. Nguo, viatu. Na pale pale ukumbuke ndo kuna wengine pia nao wanaibiwa. Msisahau pale pale ndo kuna wengine pia nao wanaibiwa pale pale. Au akupiga nduru humo humo ndo wanaibiwa sasa. Wanajifanyanga wanasaidia na ndo wanaibia wengine. Yes. Hiyo ndo serikali yetu ya Kenya. Nyumba ya tajiri ikichomeka, kuna ile inaitwa ni gas station, ile kama mtungi hivi wanazimisha tu. Lakini kwa sisi wengine bora salama. Kama manyumba tu yanavunjwa na ulala watu zinabomolewa, itakuwa hiyo soko. Yaani una imagine soko imeungua kwa lisali moja na gari za kuzima hazijafika. Watu wanapiga simu, wanapiga simu, wanapiga simu, wanapiga mpaka ikabidi wakasirike sasa, waanze kukojolea moto. Mungu asaidie kukuwe hakuna mtu yoyote mwenye ameathirika, ameungua huko ndani. Jesus. We. Usiku huu watu wamelala, ndo kule kunaungua. Hii soko itashinda watu. Hii soko Gikomba itashinda watu sasa. Juu inatia watu hasara kila wakati, na hajulikani mwenye anachoma hiyo soko ni nani. Naona wakatafute tu nyuki aweze kujitokeza mwenye anachomanga hiyo soko.